Naam, karibuni tena ndugu mpendwa mtazamaji wa RTA. Leo tunakuletea habari mpya. Habari mpya leo tunakuletea ni habari ya insécurité. Gisi unavyojua hapa kwetu mjini Bukavu insécurité ishakuwa ya mingi sana. Leo habari itakuletea ni habari ya Libanais moya, yeye ni commerçant pale ku rond-point ya ISP. Anakuwa na maison yake, anauzishaka bitu mingi mingi, bitu fulani fulani mule. Leo sasa asubuhi alikuwa atafuta fungula maison yake aanze shughuli yake kama kawaida. But kwa bahati mbaya akaingiliwa na wajambazi. Wajambazi wakamwingia ndani ya maison yake, wakamwiba bitu, wakamaltraiter, wakamkatakata na mipanga, donc sura yote damu kayala. Après quelques minutes babandia bakujulikana kwenye balipita. Kisha après quelques minutes akatoka munyumba mulo maison yake anala damu sana, njo batu benye balikuwa nje bakaona vile, bakamkamata, bakamtia mutaxi, bakambeba kwenye kituo cha afya cha Saint Luc. Mpaka hivi hatujapata suite pale kituo, mais pour le moment angaliki pale kwa Saint Luc, angaliki napata matibabu. Sikiliza mazungumzo yenye tulizungumza naye Manu Korodo, yeye ni jirani wa yeye mzungu pale, yeye ni cordonnier pale chini. Mbele ya kamera ni Jacques wa Kilongo. Karibu kufata mazungumzo ambayo tulizungumza naye Manu Korodo.
Shie tulikuwa na ikala hapa kubalabala, tunaishi Muvamaro hapa pembeni ya kwa Chikiza. Shie tunaona mzungu anakuya na witer juste anafungula kazi. Kisha sali kuya leo witer anaingia mumezo, anaenda fungula mulango kule nyuma kwa juu anapitaka munani mu corridor, juu anaenda fungulia mulango kule nyuma. Wakati kidogo tu hivi tunaona mzungu anaanza papasa kibambazi na damu iko navuya mkichwa, basha iko sawa, bwana alimtia mugari akasema se vyake vyote banamuiba vyo mule. Na saa alikuya watu wakashughuliza bamwizi wanapitia wapi, bakapotelea munyumba na njia akujua njia gani njo walipita. Mimi tuliangalia fasi yote hatukuona hata bamwizi, njo vile
Alikuwa kiumia.
yeye saa alitoka munyumba alikuwa anapasa kibambazi, haiko naona tena damu ndio balikuwa anampiga atue kama ni mipanga kama tena njo bakambana mabega bakamutia mugari mutaxi bakabeba kudawa.
Akuwake na batu ya kazi pale ba travailleur bakeke.
Batravaere banatumika mu maison balikuwa habayakuya na kuna sécurité mwana kwaka pale, tuseme ase kama mtu anaweza kama aliona wale ba mwizi bauchi wote tulifama tusema ase tuzunguruke nyumba yote, me hakuna kwenye tungeanzia kwa juu alikuya wala aisha iko sama alisha poteza akili, ndio vile aku viongozi nasema kama hatuna usalama kabisa, kwa kutana wananyanyasa watu nani asubuhi mchana, sécurité njo hatuna. Ndio nilibane ni mzungu mule antuika kama hii magasin hapa Muvamaro pembeni ya kwa Chekiza mumezo ya Bezo
Alikuwa tuuza manini na nini mule?
mule anachuruza mo vya mingi sana, hatuwezi vitaja, kuko makaro, mawese, triplex, mapine za gari, ma coffre fort, donc bwa mingi mingi hatuwezi kutaja sana, ni bwa mingi sana.
Asante sana ndugu mpendwa mtazamaji wa RTA, tumemaliza kufata yote ambayo ilipitikana. Tunashukuru sana coordonnateur wa radio na television Amkeni, yani Bems Mweswa wa Kilongo na ekipe yote ya realisation ya RTA ambayo imetusaidia kufikia hapa ambao tumefikia leo kuwaletea habari mpya, habari ambayo ziko sana hapa mjini Bukavu na kando kando. Tunashukuru sana. Yani tukisema realisation tunaona Dadi Baraka na ekipe nyingine yote pale ya realisation. Tunasema asante sana. Mbele ya kamera ni Jacques wa Kilongo, na endelea kufata vipindi vingine vipya kupitia radio na television yako Amkeni. Tunavyojua radio Amkeni ni radio ya proximité, iko hapa kuletea habari mpya kila siku ambayo ziko mjini Bukavu na kando kando. Asante sana, na uendelee kufata vipindi vingine kupitia RTA.